Kwenye Ayo TV Sports bado tunaendelea na tetesi za usajili, japo tunajua kibegi kiko njiani kuelekea mlima Kilimanjaro kilichobeba jezi ya Simba ambayo kitazinduliwa kesho. Lakini upande wa Dar es Salaam Young African, habari kubwa kwao ni kumuhusu Skudu. Ndiye ambaye ana take over upande huu wa Jangwani. Huyu jamaa ni mwamba kabisa, anapiga chenga, unaweza ukavunjika mbavu. Sasa ngoja nikupe alichoandika Manara. Hatuhitaji tushinde tena ubingwa peke yake, tunataka na burudani pia msimu ujao. Tunataka viingilio vya wananchi viakisi starehe na ushindi. Football is not about result peke yake, ni pamoja na raha kama hizo. Skudu ni entertainer ndani ya uwanja, na hiki ndiyo tulikimisi misimu miwili hii ya mafanikio. Tulimisi ukocha fulani hivi, akimaanisha UJJ Okocha, Uzidane na Ronaldinho aina hii. Pata picha, siku ya mwananchi kutakuwa na furaha kiasi gani kwa Mkapa. NB, wenzetu wanafurahia vipindi vya usaliti tu kwa kuongopewa kuletewa wahanga wenye vyuma mia mia mwilini, ila ligi ikifika kati tu Mangungu na wenziwe wanashika adabu kwa matusi. Skud ni Neymar mtupu. Skud ni mchezaji mpya wa Dar es Salaam Young African ambaye ametambulishwa siku ya jana, anaitwa Malak Manoka Makudubela, majina ya kwa Tata Madiba. Pia Manara akaposti video nyingine ikimuonesha anacheza nyimbo ya mwanadada mkongwe wa muziki nchini Afrika ya Kusini ambaye kwa sasa tayari amekwisha fariki, Brenda Fassie, wengi tunapenda kuita ulimbo Vulindlela. Amecheza nyimbo kama hiyo huku amesikia jezi ya Skudu kwa sababu anatokea kwa Tata Madiba. Hii ni Ayo TV Sports.
Isai.